Wanadiplomasia wakuu wa Umoja wa Mataifa ya Kiarabu na Uturuki wamekutana leo kujadili utawala wa mpito nchini Syria. Hayo yamejiri mapema leo mjini Aqaba nchini Jordan, ambapo mkutano huo ukihusisha mataifa ya Amerika, Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, lengo likiwa kujadili masuala mbalimbali ikiwemo msaada wa kidiplomasia kwa taifa la Syria kutoka kwa serikali ambayo imeng'olewa madarakani ya Bashar al-Assad. Aidha, wawakilishi 12 wa mambo ya nje na maafisa wakuu kutoka Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa pia wameripotiwa kushiriki mkutano huo, huku hoja kuu ikiwa ni kurejesha hali ya maelewano katika taifa la Syria. Naye waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amenukuliwa akisema kuwa kuna maelewano mapana kati ya washirika wa kikanda na kwamba serikali mpya ya Syria lazima iwe na umoja, inapaswa kuheshimu haki za wanawake na watoto. Baadhi ya wawakilishi katika mkutano huo wamelalamikia uongozi wa serikali mpya ya mpito nchini Syria kutokana na uharibifu mkubwa uliofanywa na kutaka kutanguliza mbele zaidi maslahi ya raia. Hata hivyo, kufuatia mkutano huo, vyombo mbalimbali vya habari nchini Syria vimeripoti kuwa hakuna wawakilishi wowote waliothubutu kushiriki mkutano huo ambao umetajwa kuwa wa maelewano kwa taifa hilo. Kuporomoka kwa utawala wa familia ya Assad uliodumu kwa takriban nusu karne umezua hofu mpya ya ukosefu wa utulivu na machafuko katika mataifa ya Mashariki ya Kati na kuhusisha mzozo wa Israel na Hamas huko Gaza, ikitajwa kuongeza uhasama baina ya Israel na Hezbollah nchini Lebanon, japo Marekani ikishuhudiwa kufanya harakati mpya za kusitisha mapigano huko Gaza, ambapo vita hivyo vimeharifiwa kutumbukiza zaidi wa Palestina milioni 2 katika mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Katika hatua nyingine, wakati hofu ya kupatikana kwa amani ikiongezeka nchini Syria, baadhi ya wananchi wameonekana wakisherehekea kuanguka kwa Assad, huku Marekani ikitafuta mageuzi ya kisiasa ya amani nchini Syria. Duru mbalimbali zinaeleza kuwa taifa la Syria ambalo liko katika kitovu cha mzozo wa Gaza linakadiriwa kukumbwa na janga la njaa kwa siku za usoni kutokana na uhaba wa chakula ambao umesababishwa na machafuko ya waasi wa kundi la Al-Sham. Adam Bilinyi, Sauti Digital.